Maoni, unatengenezewa kipindi, anakuhoji mtu mzito, anakuacha, hakugongi maswali. Kimsingi huyu ndio ulikuwa unamuongoza yeye, yaani mhojiwa alikuwa anamuongoza anayehoji. Wewe una uhuru na TV zinakupa nafasi, unazungumza, unaweza ukatabagaza watu wengine. Wenzako si tukiongea tunakuja watu wa ninja wanatufuata kwa mchezo nini wewe? Wenzako si tukiongea wanapotea watu. Na kuna tukio ambayo linataka tutafakari zaidi. Mimi kwenye familia yangu kuna tukio ya pili limetokea, tumeliripoti polisi, lakini mimi nakutizameni na mimi nitaendelea kumlilia huyu Mungu asiyeshindwa, yule ambaye ameandikwa kule kwenye Kutoka 14:14 nafikiri, yule ambaye anatupigania sisi tunakaa kimya. Haki itapatikana tu. Haiwezekani sisi tukisema mnatubananga, mnatubagaza, mnataka kutupiga, mnataka kututeka, mnazuia watu wasizungumze. What is this? Kwa hivyo mwalimu angekuwepo leo mngefanya, of course huenda mngembananga pia. Nilisahau afu ile story ya mzee Wasira bana. Siku ile mwalimu akaanza kusema huyu mzee mpuuzi sana, mpuuzi, kumbe mwalimu kasimama nyuma yake. Sasa wale watu wako mbele wasaidizi wanashindwa kumwambia. Akajishtukia, akageuka nyuma hii, anamwona Mwalimu Nyerere. Hii kipande sikuamalizia, unaambiwa alielekea jikoni. Yaani jikoni kule alitokomea jikoni, jikoni akatafuta, yani ruti moja kimoja, hakurudi tena mpaka mwalimu anafariki. Alafu tena mzee Wasira unisamehe, wewe ndio umeanza kumchokoza. Umejua mwaka 2015 wakati Magufuli anafanya kampeni, mimi nilikuwepo. Alivyoenda Musoma, si amepita ile njia akapita Bunda pale Bunda, alafu akaenda Musoma. Kwenye chama wakamkata Esther Bulaya, Esther akakross akaenda Chadema, ukapewa wewe kwa sababu ya uswaiba, si ndio? Na mzee Kikwete, ndio wewe ukaanza kulazimisha, unataka kumuona Magufuli. Magufuli wakati wa kampeni alikuwa hataki kuongea na watu, akimaliza kampeni anajifungia chumbani. Wewe ukalazimisha, we akakuheshimu kwa umri wako, ukaenda kumuona. Unakumbuka maneno ulizungumza na Magufuli pale Musoma? Niwaambie watu nsiwaambie? Niambie, niwaambie watu, mimi sinajua. Niwaambie watu nsiwaambie? Hamna, ngoja mimi siongee na wewe. Ngoja nikwambie ninyi watu, sikilizeni. Mzee Wasira akamwambia Magufuli, bwana, mimi nimekuja kukwambia, nataka nikusaidie, kwa hiyo niteue mimi kuwa waziri mkuu. Magufuli akasema, au babu vipi? Yaani saa hizi hata hatujashinda uchaguzi, anataka tuanze kukaa kugawana vyeo. Alafu Mungu asipokuwa Abduli, Esther Bulaya akambagaza, akashindwa, Esther akawa mbunge. Sasa unakuwaje waziri mkuu ushashinda ubunge? Acha hizo bana, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Huku kwenye zile hoja zake nadhani nimemaliza. Kwa hiyo ninafanyia kazi vitu viwili. Ninafanyia kazi jambo la afya, nimechambua kwa kina jambo la afya, ndio kwa kina kuonyesha namna gani tunaweza tukapatia huduma za afya watu wetu kwa gharama ndogo sana kutoka kwa wananchi. Na sielewi kwa nini tunazunguka zunguka bila sababu ya msingi. Sasa nimalizie story moja hapa ya mwisho. Kwa hiyo nitazungumzia afya, nitazungumzia bandari, ndio. Kwa wiki hii mjipange, wiki ijayo itakuwa nondo ya mtindo wa shule shule hivi kuonyesha matatizo ambayo yametengenezwa kwa makusudi. Kwa mfano bandari ya Dar es Salaam, uwekezaji pale, anakuja mwekezaji ana visenti kidogo, anapewa kwa miaka mingi. That one is not acceptable. Afya tumewekeza fedha, lakini ukiangalia tija ya utolewaji wa huduma za afya kuanzia huduma za msingi, halafu tunakuja tunaangalia zile inaitwa huduma za kibingwa na bobezi. Ukichanganua vizuri unagundua wananchi bado wanalipa karibia 30% ya huduma za afya. Sasa kama tuna trilioni 3 zinaingia kwenye afya na wananchi bado wanachangia zaidi ya trilioni, hii iko vipi? Na hii trilioni wanachangia wananchi huwa Inakuja kama inaondoka, inakuja kama inaondoka. No, tunatakiwa tuipange sekta ya afya katika namna ambayo huduma za msingi, kwa mfano, tunatakiwa baadhi ya vitu tuige kama wenzetu wa Kuba. 60% mpaka 70% ya dawa muhimu za primary healthcare, huduma ya afya ya msingi, zitengenezwe Tanzania. Penda usipende, ndio tunavyofanya. Si mlitupeleka nje tukapate ma exposure, ndio tunakwambieni ma idea. Sio hii tunapiga piga soga, oh, tutakuleteeni bima bima. Ukisikiza bima ikoje? Usanii mtupu. No, that is not right. I mean, sio usanii, lakini imetindinganywa. Nachojaribu kusema sasa, tuna dakika kama 9 hivi sasa. Bwana, hii kidogo sikutaka kuisema leo, lakini nilitaka niwaambie kuhusu watu wengi wamezidi kuuliza Mama Samia ni kundi la mtandao, sio kundi la mtandao. Na mimi naomba niwape kitendawili. Kitendawili, semeni za mtege, kitendawili. Sasa hivi unajua Magufuli alishai kutupatia kodi moja hivi ambayo ni ya kuisoma. Unajua Magufuli alitamka hadharani aliyemtaka kuwa mgombea mwenza wake. Unadhani kwa nini Magufuli alizungumza hadharani wakati tayari alishakuwa na mgombea mwenza na makamu wake wa rais? Unadhani kwa nini aliamua kutusanua kwamba mie nilimtaka yule? Sasa Magufuli, kama ulimtaka yule, huyu alikupa nani? Si mnanielewa? Kuna wagombea ambao walikuwa wameandaliwa na kundi la mtandao. Nataka uulize, wale wagombea wenza wao mnawajua? Na ilikuwaje Magufuli akamwacha mgombea mwenza aliyemtaka akamchukua huyu mwingine? Sasa wewe tegua, tegua. Narudia tena, TCRA, acheni kufanya kazi nje ya professionalism. Msifanye kazi kwa mashinikizo, no. Mtaharibu. Naomba nikukumbushe rai yangu kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, tunzeni taarifa zote, kwa sababu iko siku inakuja ambapo wako watu watatakiwa kunyongwa, wako watu watatakiwa kufungwa jela muda mrefu, wako watu mali zao zitataifishwa, unanielewa? Wako watu watafilisiwa, unanielewa? Na wako watu watapigwa faini za kutosha. Sasa ili hilo liwe rahisi muda utakapofika, wewe ti kinafikinafiki, ila tunza taarifa pembeni. Ti kinafinafiki, taarifa tunza pembeni, itakuwa salama kwako. Usije kusema sikukwambia. Unajua hii habari ya Jamii Forum wamefungiwa si na nini, haijaanza leo. Uongozi wa Mama Samia umekuwa unabagaza vyombo vya habari muda mrefu, wataongea tu kinafiki. Sasa hivi watu tunaambia usitoe hii kama itakula kwako. Na mimi mwenyewe mhanga 2009, mimi ndo nimeanza mwanzoni 2021 nilikuwa na YouTube channel yangu, nikasema acha nifuate sheria, nikalipaga milioni yangu ile na nini, naongea zangu kama hivi. Jamaa soka kaniwashia moto kwanza bungeni, kanzonga, kaitwa kwenye kamati ya maadili ya wabunge wa CCM, kahojiwa kwa mikwala, omba samahani tukusaidie. Nikadhani niombe samahani, mnanijua, mnanisikia. Yaani kukosea mkosee ninyi, afu samahani niombe mie, pelekeni mbele. Kitoka pale nakwenda kwa mwenyekiti wa wabunge wa CCM, Waziri Mkuu Majaliwa. Waziri Mkuu nikamtafuta, nikamwambia wewe unataka kunibagaza kwa mtindo huu? Basi alipiga samasoti moja ile pop. Hakunihoji, akaipeleka moja kwa moja kwa katibu mkuu wa CCM. Katibu mkuu wa CCM ikatua kwa mzee Mangula. Nikaitwa kwenye kamati ya udhibiti na nidhamu, nikahojiwa, nikawaambia ninyi mnakosea, mnakikosea Chama cha Mapinduzi. Hasa kipindi kile Ukiacha kwamba nilikuwa naendesha shule ya uongozi ambao walikuwa hawaitaki, lakini kulikuwa kuna fununu kwamba serikali ya mama inashauriwa na yule waziri mkuu wa Uingereza, yule ambaye mzee wa nishati anaona kama anamsifia mtu wa maana. Yaani sisi nchi ya kijamaa, alafu anakuja mshauri bepari. Basi kama mtaka mshauri, mbona si msiende Uchina? Kwani msiende Vietnam? Maana hata taifa tajiri duniani ni China sasa hivi, ni China. Mi nikasema huyu waziri mkuu wa zamani wa Uingereza hana sifa ya kumshauri rais wetu na serikali yetu. Ni mtu muovu, muuaji. Muuaji hawezi kushauri rais wetu. Sasa mimi si nikampiga spana mtandaoni. Kosa kubwa. Kwa nini umemtukana waziri mkuu wa Uingereza? Nikasema hivi, nyi wazee hapa mnakaa mnanizungumza mimi kuhusu kumbananga bepari, beberu. Beberu anabanangwa, beberu anabanangwa, imperialist anabanangwa, ndio anayetengeneza mikakati, anasuka mikakati ya kuwanyanyasa wanyonge wasiinuke tena. Nyinyi ndo mnamgeuza huyu mshauri wenu. Nikawakatalia hoja zote. Sasa sitawaambia zote kwa sababu kule ndo tunaendaga tuna hapa, tutatoa siri. Yaliyotokea hapo mnayafahamu. Baada ya kusema haya, niendelee kusisitiza: moja, tujenge uelewa wa pamoja kuhusu taifa letu la Tanzania kipindi hiki. Tujenge mwafaka. Hii fursa tuliokuwepo ni ya kujenga mwafaka.